Times are changing, and the Papa is changing too. Now he sports a Samoei cap, but that is not all. The other one, Mr. Wiper that is, has been busy practicing for the days ahead. State House is what he sees and does, and so practice he must.
Ushindi wa Wiper utakuwa na ushindi wa Kenya.
Now the Wiper is an umbrella, and the umbrella has Mr. Katikati Yao nursing grand ideas. He believes he can fly.
Nipe Wiper. Wiper.
Unapita katikati.
Hapana, tutapita katikati sasa, tunapita juu yao. Kwanza atakuwa hata hawasikiki. Umefanya vizuri kunikumbusha mzee.
He just became Mr. Juu Yao, officially. Amen. It is part of a wider scheme. There is now what we call the anti-Agwambo bandwagon. The guys that will blame Agwambo even for bad weather. Here is how they work.
I want to tell the Prime Minister, siku ya abunuwasi itafika. Umekuwa abunuwasi sana. You are so clean blaming other people. Your day is coming.
He has been labeled many things, Agwambo, Tinga, and many more. But this is a first.
Huyu Abunuwasi
Samoei is the effective chair of the anti-Agwambo bandwagon, and his chairmanship is informed by the old maxim of leading by example.
Kwanza Raila awachane na Moi. Moi is our old man. Yeye ameenda kupanga njama na mwingine ati waende kotini kumstaki Moi. Huyu bwana Raila amepanga hiyo njama ya kwenda kumstaki Moi pale, ati alafu yeye anakimbia huko ati anakuwa shahidi, na katika ushahidi yake anataka kurundika Kibaki na mimi ndani yake. Yeye bwana Raila awachane na Moi, awachane na Kibaki, apambane na mimi.
Yale matamshi by the Prime Minister were reckless, ill-timed, ill-advised and ill-intentioned.
Orengo and Jakoyo were listening, and they decided to consult, after which Mr. Orengo said,
In the world of politics, you have what we call political hounds. When they hear anything, it's like a vulture who has seen some animal which has been killed by a lion or by any means. And they are always there waiting to make comments or take over the carcass.
Kenyan politics, a thing of beauty. Agwambo himself has some decidedly nice things to say about members of the bandwagon that opposes him.
Mwangalie wale ambayo unaona kama ni fisi ambaye amekuja amejivisha na nguo ya kondoo.
Mimi ni hustler. Mimi nimetoka nyumba huko chini, nimelala njaa, nimetembea mguu tu.
Great to new beginnings. Mr. Juu Yao, Mr. Abunuwasi, and now a hustler. Who exactly is a hustler?
Yule dereva ambaye hajui gea iko wapi na breki iko wapi.
Who says Kenyan politics is not about intellectual discourse? Muraya Kariuki, KTN News Shot.